Leo tarehe 10 mwezi wa 9 2025 tulikuwa na mafunzo na waandishi wa habari wa magazeti, televisheni na blogs katika ukumbi wa TAKUKURU mkoa wa Simiyu. Lengo na madhumuni ya mafunzo hayo ilikuwa ni kuwajengea uelewa na ufahamu waandishi wa habari kuweza kuandika taarifa zinazohusiana na vitendo vya rushwa kuelekea uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge na madiwani unaotarajiwa kufanyika tarehe 29 mwezi wa 10 2025. Sisi kama taasisi tuliona kwamba mafunzo haya ni muhimu kutolewa kwa waandishi wa habari wote ili kuwa na uelewa wa pamoja wa namna ya kutoa taarifa za vitendo vya rushwa katika uchaguzi mkuu. Na dhamira au lengo kuu la mafunzo haya ilikuwa ni kuwajengea uwezo waandishi wa habari katika kuzijua sheria zinazohusika na mambo ya uchaguzi. Kwa hiyo tumewafundisha kuhusiana na sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa, lakini pia tumewapitisha katika sheria ya uchaguzi, sheria namba 1 ya mwaka 2024, na pia tumepata nafasi na wasaa wa kuwapitisha katika sheria ya gharama za uchaguzi, sheria namba 6 ya mwaka 2010, sheria ambayo inatoa makatazo mbalimbali ambayo yanapaswa yasifanywe na wapiga kura au wagombea kabla ya uchaguzi, wakati wa uchaguzi na baada ya uchaguzi. Ni matarajio yetu kama taasisi kwamba waandishi wa habari wanaaminika, waandishi wa habari wanafikisha taarifa sehemu mbalimbali. Kwa ni matarajio ya taasisi kwamba mafunzo ambayo wameyapata watatumia kalamu zao, watatumia vyombo vya habari, blogs na TV kufikisha kwa wananchi ili kujenga uelewa wa wananchi na hatimaye wananchi waweze kupata nafasi na fursa ya kutoa taarifa za vitendo vya rushwa ili taasisi iweze kuchukua hatua kwa mujibu wa sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa.
Kwa kweli mafunzo haya kama waandishi wa habari yamekuwa mafunzo yenye tija kubwa sana kwetu. Tumejifunza vitu vingi, sheria mbalimbali ambazo zinazohusu uchaguzi, kwa mfano sheria ya gharama za uchaguzi imeweza kutupa mwanga sisi waandishi, wengine tulikuwa tufahamu, lakini kupitia mafunzo haya sasa yametujenga zaidi, hata tutakapokwenda kufanya kazi zetu au tutakaporipoti taarifa za uchaguzi tunaweza kuripoti vitu ambavyo viko sahihi na hatuwezi kupotosha umma, kwa sababu TAKUKURU wameweza kutufundisha na kutuelekeza vizuri namna gani sheria hizi zinasema, ukienda tofauti na sheria hizi kuna adhabu gani unaweza ukapata.
Sisi kama waandishi wa habari tumejifunza mambo mengi, kwa sababu kwenye kila tukio linapotokea kunakuwa na mambo mengi. Kuna wakati kunakuwa na taarifa za mihemko, kuna wakati kunakuwa na taarifa za tetesi. Kwa sisi kama waandishi wa habari tumejifunza ni namna gani na sisi tuweze kutumia uelewa tulioupata kuhusiana na masuala mazima ya rushwa, kwamba sio kila kitu ambacho unakisikia labda mtu kasema tu kapokea rushwa kafanya nini, hauna uthibitisho, na wewe kama mwandishi wa habari unachukua hicho kitu unakiandika moja kwa moja, inaweza kuzua taharuki na vitu kama hivyo. Kwa kama waandishi wa habari tumejua sheria zinasemaje, ipi ni rushwa na namna gani unaweza kuthibitisha kwamba hii kweli ilikuwa ni rushwa au ni vitu kama hivyo.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2025 katika kozi za IT, Hotel and Tourism Management, Front Office, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0754864361. KITM, elimu na ujuzi kwa uchumi imara.